Okay, wadogo kama nilivyoelekeza vile vile, sawa eh? Haya, stand by. Action.
Nilikwambia rafiki yangu Amara, usichukue rangi lakini au kunisikiliza. Unaona sasa?
Miongoni mwa changamoto nilizokutana nazo wakati nikiandaa hii project yangu ya MDOLI ni pamoja na kukutana na changamoto ambayo wasanii kutokuwa wazoefu kwenye
Sawa.
Narudia tena eh?
utengenezaji wa hii filamu.
Vizuri, tunarudia tena.
Licha ya mazoezi ambayo walifanya kwa muda wa wiki moja, lakini ni kwamba bado wiki moja haikutosha. Haikutosha kabisa wiki moja kuwafanya wao waendane na script, waendane na hisia zile ambazo nimeziandika katika story. Kwa changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo katika hii kazi, utengenezaji wake ni kutumia nguvu kubwa sana kama director, kuhakikisha kwamba msanii anapita katika script ambayo mimi nimeiandaa na msanii anawasilisha kile kitu ambacho mimi nimekiandika katika story. Kwa hiyo unakuta sini inachukua muda mrefu kuishuti. Take zinakuwa nyingi, marudio yanakuwa mengi, lakini pia director anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba msanii anafanya kile ambacho kimeandikwa katika story. Kwa hiyo ni changamoto moja kubwa sana ambayo nimekutana nayo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kupambana nayo, na wasanii pia walikuwa ni wasikivu na waliweza kufanya kile ambacho niliwaelekeza. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo mojawapo niliyokutana nayo, japokuwa changamoto zilikuwa ni nyingi.
Jamani, leo ni siku ya pili ya shooting yetu, lakini kama mnavyoona jamani, leo tuna changamoto ya mvua. Yaani leo mvua imeamua, mvua inachapa kweli kweli. Jamani, tutoboa kweli na mvua hii sisi. Eh?
Kazi hamna. Leo kazi hamna.
Leo kazi hamna.
Kazi hakuna na mvua hii.
Yaani leo mvua inachapa kweli kweli.
Yaani shughuli mbee inagonga balaa.
Mzee,
Hatari.
Licha ya maandalizi yote ambayo unaweza ukayafanya kabla ya kwenda kuanza project yako, wewe unaweza ukaandaa script zako vizuri, story yako vizuri, ukaandaa vifaa vyako vizuri kabisa, ukaandaa wasanii wako wote vizuri, ukaenda ukaandaa location zako, mkafanya mazoezi ya script, kila kitu kikawa vizuri zaidi. Kinachobaki ni kwenda tu kufanya kazi. Lakini ukiwa kama producer, ukiwa kama cameraman, ukiwa kama editor, au kama ukiwa kama mtendaji mkuu katika project yako, lazima siku zote seti huwa hazikosekani changamoto. Changamoto siku zote kwenye utengenezaji wa filamu huwa hazikosekani. Kwa hiyo lazima ujiandae kisaikolojia kwamba mimi naenda kufanya kazi na chochote ambacho kitatokea huko katika utendaji wangu wa kazi, basi nitakuwa tayari kukabiliana nacho. Inawezekana isiwe changamoto kubwa, zikawa tu changamoto za kawaida.
Hello, habari. Ni mimi Mohamed Mabwanga ama MOUKI OG kama unavyonifahamu. Na leo ikiwa ni siku ya tatu ya shooting yetu, nimeweza kuonana na baadhi ya wasanii asubuhi hii na tumeweza kuulizana maswali machache kuhusu project yetu ambayo inaendelea. Na haya watakaoyajibu ndio majibu yao, na tupo katikati ya shooting, kwa maana bado tunaendelea na zoezi la shooting. Hivyo nawakaribisha kwenu wasanii wangu ambao wameweza kushiriki tamthilia yangu ya MDOLI, nao watakuwa na machache ya kuzungumza. Na wakaribisheni sana na naomba sana muweze kuwapokea, kwa sababu ni wasanii wazuri sana ambao nimewahi kukutana nao kufanya kazi na pia wana vipaji vikubwa sana. Hivyo najisikia furaha na nawaomba kama mnavyoweza kunisupport mimi ndugu yenu, basi muweze kuwasupport na hawa ndugu zangu nao waweze kufikia mbali zaidi, nao waweze muwapokee na muwapende.
Kwa majina yangu halisi mimi naitwa Fredrick Fuko Onanje. Hayo ndo majina yangu halisi. Ila kwa wengine wanapenda sana kunifahamu kama Gift Ngoni.
Okay.
Na kwa kweli zipo ngumu nilizozifanya, lakini project ambayo ilikuwa ngumu kwenye kushuti, mimi mtu kwenye kamera nasumbua sana. Kwenye kamera mara nyingi sana macho kwenye kamera. Kwa hiyo kipengele hicho hata madirector anapata tabu sana. Ila nashukuru Mungu napita hivyo hivyo. Sehemu nilo enjoy kuifanya ni kucheza na Mouki. Kucheza na Mouki sababu yeye ni mtu mkubwa, anajulikana, lakini mimi sijulikani, yeye anajulikana. Naona ni vizuri kucheza naye kwa sababu na imani nikionekana na yeye hata na mimi naweza nikastar.
Changamoto ya kusema kwamba nisimalize project hapana, haipo, lakini nadhani nitamaliza, japokuwa kuna vikazi kazi fulani vinakuwa vinanitoa muda fulani, muda fulani narudi vinanitoa. Kwa hiyo mimi nadhani nitakuwa naye mwanzo mwisho, nitamaliza mpaka mwisho. Matarajio yangu makubwa, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuonekana, na tuseme sikuwaga na bahati ya kuonekana kwenye jamii au kwenye nini, kwenye sanaa. Yaani matarajio yangu makubwa ni ninachokiomba hasa hasa mimi yani nionekane, niende juu. Yaani matarajio yangu yani siku moja na mimi watu waje wanione kwamba na yule bwana kumbe anacheza, na yule bwana anacheza. Maanake kuna kipindi tulikuwa tunashoot, kushoot tunashoot tu, unajua clip hizi. Kuna baadhi ya watu wanapita, wanaweza wakapita wakawanyali, wakawatukana, sema mnafanya nini, mnapoteza muda. Bora si mkafanya kazi zingine. Lakini unakuta wale wanaingia yani mpaka moyo unazidi unauma, lakini natamani siku moja wale walikuwa wanasema mnafanya nini, mnapoteza muda, waje waone sasa hichi kitu tunachokifanya, ili waseme kumbe ndio tulichokuwa nakifanya ni hichi. Unajua la mtu aone kile kitu ambacho anakifanya, lakini tukiwa kwenye kuigiza au kwenye kushoot ile action unaona kama vile tunapoteza muda fulani, lakini wakija kuona kwenye movie ndio wanakuja kuona aha, kumbe ndio alikuwa anafanya kitu. Nadhani kama nitaendelea kufanya kazi na Mouki, nitaendelea kuonekana, nitaendelea kufanya vizuri. Mimi na imani ndani ya miaka mitatu so yani nitakuwa so mtu wa level kama hii tena. Nitakuwa nimepanda kwa kiasi fulani kwenye sanaa au kwenye jina. Mouki kusema kweli mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu na yeye mimi alikuwa nifahamu, ila tumekutana tu kwenye kazi hizi. Ya, nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunashoot, ndio tulishoot series ya kwanza tukakutania huko, lakini siwezi kumfahamu sana kwa undani kwa sababu sijaishi naye sana, ila Mouki ni mtu mmoja ambaye anapenda kwanza kazi. Akiwa kwenye kazi anataka ufanye kazi, apende nini mtu yule yupo kwenye kazi anashoot labda nini, afu wewe unapiga piga kelele. Ni mtu mmoja ambaye anaweza akaongea afu ukashangaa ni yeye anayeongea au ni mtu mwingine. Ila kwa njia nyingine tofauti au ama kwa tofauti, madirector wengi hapo hivyo hawapendi kubuguziwa kwenye kazi, na ni mtu mmoja ambaye yuko fair sana. Ni mtu mmoja ambaye anapenda upate kwa kiasi fulani, ama na yeye na wewe ni umove on kutoka sehemu fulani. Anapenda kumpush mtu kabla ya nini, yani anapenda kumtoa mtu chini kuja juu. Ya, yani ni mtu mmoja ambaye mimi naamini kama nitafanya naye kazi itakuwa ni vizuri kwangu. Tuanze kwenye makosa. Kwenye makosa siku zote wasanii wanakosea. Wanaonekana kwenye movie wamepatia, lakini huku kwenye nje ya kamera ni wasumbufu sana. Ila mimi naamini kama tutaendelea kushoot nitakuwa sio msumbufu sana, sababu nitakuwa niko na uzoefu wa kamera, nitakuwa na tayari nishakuwa ninajua mambo fulani. Ila ninachoahidi kwamba mimi nitakuwa nafanya kazi kwa bidii sana. Kama nitapewa script basi nitahakikisha script zangu nazisoma kwa umakini ili ni kwenye kushoot nisiwe msumbufu.
Sawa.
Ninachokiahidi kwamba sitokuja nini, nitakuwa nije nifanye kazi kwa bidii.
Sawa.
Tunacho waombeni wa mashabiki zetu watufuatilie kwa wingi, watusapoti.
Kwa majina naitwa Asha Yusufu Juma. Kwenye hii siri ya MDOLI nimeshiriki jina langu kama Tau. Mi kiukweli kile cha kulia kile hata sio mguu, yani machozi hayatoki kwa wingi. Kile kibara ambacho namvuta mume wangu kuingiza ndani. Nimesikia furaha sana.
Okay.
Mi nipo vizuri, nitasoma mpaka mwisho, tutaimaliza pamoja. Malengo yangu yani mimi napenda sanaa kiukweli, yani napenda nifike tena mbali zaidi ya hapa, yani niwe mbali zaidi ya hapa kama wenzetu tunavyowaona huko, yani kiukweli natamani sana kufika mbali. Mimi nawaambia tu pale ninapokosea, jamani waniambie ili nipate kujirekebisha, wasishindwe kuniambia, watusapoti na sisi tutapata moyo wa kuendelea.
Kwa majina naitwa Hussein Doto, kwenye tafsiria nimecheza kama Mateo. Mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nataka nifike sehemu mbali. Nilivyokuwa kama nilivyokuwa ninavyoshoot leo na Mouki, nataka nifike sehemu shoot na wasanii mbalimbali kwa kutumia Brother Mouki au director Mouki.
Okay.
Nataka nifike kama niliweza kushoot na Mouki, nataka nishoot na zaidi ya Brother Mouki. Nimejipanga kufanya kazi na Mouki mpaka mwisho. Mimi nawashauri wapenzi watazamaji wasikose ku Nini kutufuatilia movie yetu hii ya MDOLI au tamthilia, wasichoke.
Okay.
Subscribe.
Neno
Subscribe. Iwe.
Sabu.
Kwa jina mimi naitwa Musa Juma Mnai. Kwenye filamu ya MDOLI nimetumia jina Mtoto Mweusi. Okay, Mtoto Mweusi ni kwamba kama kibwengo fulani hivi au kiumbe fulani ambacho kinafanya matukio ndani ya kijiji, kinafanya mauaji au ndo kile kiumbe ambacho watu wanakiongelea kijijini. Of course tuseme kama kwa upande wangu mimi kifupi nimefurahi, na pia mimi nilikuwa nahitaji sehemu.
Okay.
Unajua kuna baadhi ya watu, kila mtu ana sini zake anazopenda. Kuna mtu anapenda acheze kama bosi, kuna wengine wanapenda kucheza tu kawaida.
Ndio. Okay.
Ila mimi ni mtu ambaye napenda sana kucheza sini ambazo ni za ajabu ajabu.
Ndio.
Yaani kwamba nje ya kamera ukiniona na ndani ya movie usinijue kama ni mtu mmoja.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba nimependa mimi mwenyewe.
Okay.
Yaani nimefanya kitu ambacho nakipenda. Yeah.
Okay.
Kwanza niseme MOUKI OG ni familia yangu.
Okay.
Yaani ukiniona mimi umemwona Mouki, kumuona Mouki umeniona mimi.
Ndio.
Mouki ni brother yangu. Mouki ni mtu ambaye naishi naye vizuri, ni mtu ambaye ananikea namkea, ambaye kifupi yani yuko peace. Na kwenye haya mazingira kifupi alinitafuta yeye kwenye simu, akaniambia mdogo wangu inabidi tufanye kazi. Ila mimi sikuwepo, sikuandikwa kama nahitajika mimi nifanye. Mimi nilikuwa natakiwa nisimame nyuma ya kamera. Ila kuna wakati tulikaa chini, wakati tunapitia pitia, tukaangalia, Mouki mwenyewe alisema hivi unaweza ukakaa hapa labda. Na mimi alivyosomea maelezo kifupi mwenyewe nikaona yes, mbona kama naweza hivi. Nikamwambia brother, mimi naweza hivi. Naweza nikafanya kitu cha tofauti. Japo kuna mazingira kidogo yalikuwa yanatupa ugumu au yananipa ugumu mimi, kwa mfano labda kwenda kubadilika labda nywele nini ila mimi nimwambia mimi naweza nikafanya. Na Mouki ni mtu ambaye anapenda kusikiliza mtu.
Ndio.
Yaani kama una kitu anakusikiliza.
Okay.
Na ukifanya kitu kizuri basi anakushikilia. Kwa hiyo alinisikiliza, tukafanya cha kwanza ikanyooka, ya pili ikawa fresh, mpaka akaniamini na ananiamini.
Okay. Okay.
Hilo kama hivyo. MOUKI OG, Mouki kama Mouki, kwanza ni mtu ambaye yuko peace, anapenda kusikiliza, anapenda anachokifanya, anapenda kumuona mtu anafanya kitu ambacho anapenda. Kifupi, sio mnyimi, sio mchoyo, sio mbinafsi, ni familia. Anaishi na kila mtu. Utakavyoishi naye wewe ndio na yeye atakayevyoishi na wewe. Ukiwa mkorofi, Mouki sio mkorofi, atakuacha na ukorofi wako. Ukimpenda atakupenda, usipompenda akupenda. Mouki yuko peace. Ugumu upo, ugumu upo, na ugumu unatokana pale ambapo ukienda location wakati una shoot haukui peke yako wewe na direct, unakuwa na watu. Wale watu huwa mimi ndo wananipaga ugumu. Unajua mtu ukiwa una shoot, mimi napenda kuwa na utulivu. Ila utakuta wakati wewe una shoot utakuta labda watu wanataka kukaa nyuma yako wakuone. Ile nayo inanipa ugumu kwa sababu nataka ni shoot ila watu wananizonga nyuma. Kipande ni kwamba nimemlukia mtu. Kuna sini fulani hivi nimemlukia mtu kama namla hivi. Kipande kile mimi nilikipenda kwa sababu mimi mtundu, hata utotoni kwangu mimi mtundu.
Mm.
Kwa hiyo napenda vile kurukaruka. Then hata ukiangalia kwenye hiyo movie vile vipande ninavyonyumbulika nyumbulika, nimependa kipande kile kwamba nimejiachia sana.
Okay.
Mimi malengo yangu ni kupiga hatua. Na sio kupiga hatua tu, nahitaji nifike mbali ya hapa. Haijalishi nitakuwa na nani, kwa sababu hakuna anayejua kesho. Inaweza ikawa Mouki akawepo au asiwepo, kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu.
Hakika.
Yes. Ila mimi ambacho nahitaji ni kupiga hatua kutoka hapa nilipo kusogea mbele zaidi, kufanya kazi na watu wengine tofauti, na mimi mwenyewe kujienda.
Okay.
Mimi kwanza mimi najiona mbali sana. Unajua ni parefu. Kwa macho hatuoni, lakini najiona niko mbali sana. Na kwa Mouki nilivyokuwa na Mouki au nipo na Mouki, naamini tunaenda mbali, kwa sababu Mouki sijaanza kumjua jana wala juzi. Ni familia, japo kuna baadhi ya watu wanajua Mouki ni familia, kuna watu twende tena.
Okay. Take two. Hey.
Mimi najiona niko mbali sana au naenda mbali sana. Japo ni safari ndefu, ila najiona mpaka itakapofika hapo miaka ya mbele kuna hatua nitapiga ndefu. Inaweza kawa nipo na Mouki au tofauti na Mouki. Yes, of course, kwa sababu Mouki mfanyaji wa kazi, anapenda kazi, tunashirikiana sana, na tukiwa kwenye kazi sijawahi kuona kazi mbovu. Aha. Na nje hapo mimi mwenyewe nafanya kazi, kwa hiyo najiona mbali, kiachana na hapa nitapiga hatua. Na Mashabiki zetu mtarajie mambo mazuri, mtarajie kazi nzuri, na kama series nzuri za kusisimua ambazo zitawagusa mioyo yenu. Kazi kazi.
Jina langu kwa majina yangu naitwa Aisam Juma Jongo. Katika mchezo nimeigiza kwa jina langu naitwa Amara. Alivyoniambia umeota tena, mimi nikamwambia sio ndoto, jana nimeona kwa macho yangu.
Kwa majina naitwa Juliet Amosi, ila kwenye tamthilia nimecheza kama Mama Yaunde. Mimi nipo, tutamaliza, labda kama ikitokea dharura tena ni mpango ya Mungu, lakini mimi nipo, tutamaliza.
Okay.
Mimi kama mimi nafanya kwanza watu wanione, kwa sababu watu ndo wanipigia kula mimi, na watu watakao nipeleka mimi ni watakaojua mimi niende wapi, niende mbele nirudi nyuma. Kwa hiyo mimi nafanya kusikiliza watu ambao wananiangalia, na napenda mimi niende mbele.
Mashabiki.
Mimi ninachowaambia, kitu tulichokiandaa ni kizuri, kipo jikoni kinapikwa bado hakijaiva.
Okay.
Najua kila mtu atajilamba chakula kitamu, hata kama mtu unaweza kusema sina hamu ya kula, lakini chakula kiwa kimepikwa vizuri lazima utakula. Jamani, msiache kutusapoti kwenye chaneli yetu ya YouTube Muki Fira kwa ajili ya kazi zetu na mambo mengi mazuri yanayokuja.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Maliki Yurid Swedi Kivumbi, lakini katika nafasi ya tamthilia ya Mdohe mimi nimeakti ama nimeigiza kama kwa jina la Chilo.
Doli.
Nimeigiza husika wa mlevi, muona husika ambao unabeba uhalisia wa maisha ya watu wa kawaida.
Ndio. Ndio.
Naam, mimi niseme kwamba siri ya kufanya vizuri kwanza ni kujiamini, kujua unachokifanya, lakini mazoezi na kujua kwamba mimi nafanya hii iwe kama kazi yangu. Kwa kwanza nashukuru kwa kusema kwamba mmeiona, kwa sababu bado jambo liko jikoni, lakini watu wa production wameanza kuona kwamba jambo liko vizuri. Kwa mimi nasema kwamba nawashukuru sana na nitaendelea kufanya vizuri zaidi nikipata husika mwingine. Ieleweke kwamba binadamu tuna tabia mbili, kuna tabia ya ndani na tabia ya nje.
Ndio.
Sasa ya kubeba uhusika ambao mtu anaonekana kabisa kwamba hafai, yani ile negativity hii inatokana na uwezo binafsi kwamba mimi binafsi naweza kubeba uhalisia wa watu wengine hata kama mimi sipo hivyo. Hii inanipa mimi pia changamoto ya kujua kwamba kumbe kuna watu ambao hawafai tupo nao katika jamii na hao watu wako kwa namna hii. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hiyo kwa sababu mimi nimeipenda sana. Asante sana. Hakuna mtu asijue kwamba sini ya ulevi ni sini ngumu, kwa sababu inabidi kwanza uvae uwe katika uhalisia, na kwa kawaida walevi wengi wana changamoto. Sasa changamoto ambayo nimeipata katika kipande fulani cha pili, kile kilikuwa kipande cha nimeigiza mlevi lakini niko na mke wangu.
Ndio.
Kile kipande nilipata changamoto kwa sababu alikuwa ananiburuza. Sasa kuna wakati naumia hivi, inabidi nikaze hivyo hivyo.
Ndio. Eh.
Sasa kile kipande niliumia mpaka nilifikia hatua tulipotoka behind of the scenes, nikamwambia bwana sikiza sasa hivi sasa uniburuze, lakini hakikisha kwamba unaniburuza vizuri, mpaka nikataka kubadilisha script, bwana niburuze mguu maana unaniburuza mkono.
Eh. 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 Eh.
Kwa hiyo nashukuru sana. Sehemu ya kwanza tulikuwa tuko na shemeji yangu.
Ndio.
Umeona hasa pale ambapo nilipokutana na shemeji yangu na wakati ambapo tunajibizana maneno.
Ndio.
Nilipenda sehemu ambayo mimi nashangaa, nimeonyesha tukio la mshangao kwamba kwa sababu vimbwengu ama tayari tembo ishakolea.
Ndio.
Sasa nashangaa kwamba kumbe wewe ni shemeji yangu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa namna niliposhangaa hata yeye mwenyewe mara ya kwanza ikapigwa kati akacheka. Na mimi mwenyewe pia vile nikashindwa kuvumilia, nikacheka kwa sababu nilishangaa kwa mshangao ambao haukuwa mshangao wa kawaida.
Ndio. Eh. Eh. Sasa.
Lakini pale pale nilipenda sehemu ambayo ninamtupia maneno yale yule mwanamke kwamba so, sisitaki mbichi hizi, kama sungura akishakosa ndizi mbivu basi anasema hata hizi mbichi zitaki, naanza kumwambia maneno ambayo hayafai.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Sasa vitu hivyo vinatokea sana katika jamii yetu. Na mimi kwanza niseme kitu kimoja kwamba tumeanza vizuri na mtazamo ambao ni mtazamo chanya, kwa sababu wasanii wengi ambao wanaonekana ni mara ya kwanza kuonekana katika skrini. Watu wengi zamani tulikuwa tunafanya mazoezi mwaka mzima, unaomba utashuti lakini ushuti, unakosa scene hata wakati mazoezini tu unakosa hata scene ya kucheza.
Ndio. Ndio.
Lakini watoto leo tumeona hata usika wa watoto wamecheza kwa uhalisia, japokuwa ni mara yao ya kwanza. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba Tukapata baadaye ikaore mpya kupitia katika Mouki Production. Kwa hiyo na uhakika kabisa kwamba tutafanya vizuri, na kwa sababu wasanii wengi hapa sisi hapa ni underground, lakini tumejaribu kuperform the best.
Ndio. Ndio.
Naamini kabisa kwamba tukifanya mazoezi ya kutosha, tukisikiliza walimu, tukisikiliza viongozi, tukimsikiliza director, tukifata miiko ya sanaa, tutafika mbali zaidi, na tunaomba Mwenyezi Mungu ili jambo liende mpaka kimataifa inshallah.
Ndio.
Kwanza mimi niseme kwamba mimi nampongeza Mouki pamoja na production yote wote kwa pamoja, kama mpaka Boom Mike, yani kwa namna ambavyo kwa mazingira ambayo tulikuwepo tupo huko ni mazingira ya mbali, location za vijijini, umeona. Kwa hiyo pia uvumilivu wake, lakini zaidi kwamba mafanikio yanatokana na kuwa na njia ya mafanikio.
Ndio.
Mafanikio hayatokani kuwa na kipaji sana wala kuwa na pesa nyingi.
Ndio.
Mafanikio yanatokana na njia ya mafanikio. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimekiona kwa ndugu yetu Mouki, tunampongeza kwa sababu yeye anaonekana ana njaa ya mafanikio. Haijalishi sisi ni wengi wao ni underground, lakini namna anavyotubeba, anavyotuvumilia, na kuna wengine kama alivyozungumza, muona mama Yaunde hapa, mtu anapowahi kufika lakini yeye anasubiri, lakini unakuwa na uvumilivu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nisema kwamba tunampongeza sana Mouki pamoja na production yake. Tunaamini kwa sababu ni kijana mdogo na kama ataamua kabisa kufanya jambo litafika bora. Mimi nasema kwamba asikate tamaa, changamoto ni zipo.
Ndio.
Wapo watu wakina Mtitu walianza hivyo hivyo, muona bwana he, wapo watu wakina Kanumba walianza hivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba usikate tamaa, hakuna safari ambayo inakosa milima na mabonde.
Ndio.
Bwana, nampongeza Mouki pamoja na production yake na makameramani pamoja na uvumilivu, mvua kipindi cha masika hichi, lakini wametuvumilia wasanii na kuna wakati wanatutafuta mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo hongera sana, lakini pia husika amecheza vizuri yeye mwenyewe pamoja na kuwa na production, lakini amejaribu kuonesha uhalisia na sisi wengi tumejifunza kama kwa role model wetu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tunamshukuru sana na tunaamini kabisa kwamba atatuvusha.
Ndio.
Sisi wasanii wachanga tuko pamoja na yeye na tunaamini kwamba tutafika mbali. Tunawaambia kwamba watazamaji na watu wengine kwa ujumla ndani na nje ya maeneo ya Tanzania wasubiri vitu vizuri zaidi vinakuja. Tunasema kazi wanayo. Mimi niseme kwamba nategemea kwamba na nawaambia watazamaji, mashabiki, wapenzi wangu, rafiki zangu, ndugu zangu na watu wanaonifuatilia katika hata mitandao yangu ya kijamii kwa ujumla, kama kazi ikitoka, kwamba wategemee kitu kilicho bora zaidi. Wategemee kwamba sasa hivi tumekuja kufanya mapinduzi ya sanaa, kwamba tumekuja kufanya sanaa kama kazi, kufanya sanaa kama ajira, kufanya sanaa kama kipaji, kufanya sanaa kama ni sehemu ya kwanza ya priority ya maisha yetu, kwamba tunakuja kufikisha vile ambavyo watu wengine wasanii watangulizi walishindwa kufika Hollywood, walishindwa kufika Bollywood, walishindwa kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi ya wasanii waliopita. Na mimi naamini naweza nikafika Hollywood. Naamini kuna baadhi ya wasanii hawakufika, waliishia tu Bollywood hapo Nigeria.
Ndio. Ndio.
Mimi naamini naweza kufanya zaidi kuliko wasanii ambao walikuwa wanafahamika kina Late Kanumba. Nitafanya vizuri zaidi kama nitapata nafasi zaidi, na mimi nitafanya kitu kilicho bora kwa sababu kwanza ni msomi, lakini pili napenda sanaa.
Okay.
Sanaa ipo ndani ya damu. Nashukuru sana bwana. Mimi nawaambia mashabiki kwamba sisi tumekuja kufanya kazi.
Okay.
Tumekuja kufanya kazi, hatujakuja kucheza, hatujakuja kuigiza kama wanavyoigiza. Sisi tumekuja kufanya kazi, na kupitia Mouki Films, Mouki Production, sisi tumejipanga, na sisi wote hapa wengi wao ni vijana ambao tuna kiu ya kutoka katika sanaa kwa lengo na madhumuni kuelimisha jamii, kuadilisha jamii, kuburudisha jamii, ili ipate ujumbe kwamba mtaani kuna vitu vingi ambavyo havipo. Watu wengi wamekuwa wakifanya sanaa za kuigiza kwa kumkopi msanii fulani, labda msanii fulani si nani anafanya hivi naye anafanya vile. Sisi sanaa zetu ni uhalisia wetu wa maisha ya kawaida ya kila siku ya maisha ya Mtanzania. Hata kama mtu akisema afuatilia filamu zetu bila kujua Kiswahili ataburudika. Kwa mimi nasema kwamba mashabiki, kaeni mkao wa kura, kazi zinakuja, mtazifurahia na mtaendelea kupata kitu kilicho bora ambacho kitakuwa historia ndani ya mapinduzi ya sanaa za Tanzania na kwa ujumla wake Afrika Mashariki, ikiwezekana kwa dunia kwa pamoja. Tunapasua, tunasema Mouki Film hakuna mchezo, hakuna wa kulinganisha, nenda mashariki, nenda magharibi. Naam, shukrani sana. Mashabiki wetu tunawaomba, wapenzi wetu, watazamaji kwa ujumla wake, tunaomba mtu support.
Mpite pale katika YouTube channel, unabonyeza kile kidude cha subscribe, kile kikengele, unapata Mouki Film. Utapata filamu ambazo haujawahi kuziona duniani. Tunakuomba mashabiki wetu mtupongeze, mtufuatilie, lakini vile vile toeni maoni pale. Baada ya kusubscribe unatoa like na unaandika kitu gani unataka, tutafanya vile unavyotaka mashabiki, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yenu nyinyi. Tunawapenda sana mashabiki wetu. I love you, shout out.
Kwa majina naitwa Neema Jack Filipo, na katika tamthilia yetu hii mimi nimecheza kama Yaunde. Najisikia vizuri tena najisikia furaha na amani na moyo wangu upo safi, kwa sababu yani hiki kitu nilikipenda na tena nafurahi, najisikia furaha. Yani mimi hapo nikaweza nikasema kwamba wazazi bora wawaache watoto wakubali, yani wawachague mume au mtu wa kuolewa naye kuliko kuzalimisha. Kwa hiyo hujui yule mtu labda ana chuki naye vipi moyoni, labda yule mtu amuhitaji kwa kosa lipi au kitu kipi. Kwa hiyo msizalimishe wazazi watoto wakaolewa na wanaume mnaowataka nyinyi. Kwa mimi sina changamoto tuseme kubwa, labda tuseme katika changamoto za wazazi ndo kidogo tulokumbana nayo. Kitu cha kwanza kilichonifurahisha ni kwamba yani tuseme kila mtu labda akija amba na una shuti au unafanya hivi, nasema ndio, na kwa mwenyewe mtu yani tuseme mtu ananitambua kwamba huyu naye anaigiza. Kutokana na changamoto ya wazazi, wazazi nao kidogo wanaweka mkazo kwa mtoto wa kike, labda wanasema kwamba haihitajiki kwenda kushuti labda usiku, lakini katika malengo mimi yani natarajia tuseme one day Mungu atabless. Usikate tamaa, kama una kipaji chako Mungu atakujalia, utafikisha mbali, yani utafikia mbali zaidi kutokana na kipaji chako. Kwa hiyo wazazi, msiwakatishe watoto ndoto zao. Hujui mtoto labda kwa shule akaweza akafeli, ila kwa kipaji akaweza akatoboa. Usiache kufuatilia channel yetu ya YouTube Mouki Film kwa ajili ya kazi zetu pia sasa hivi ya MDOLI na zijazo zinginezo.
Naitwa Mariamu Hassan Paulo kama Nneka. Nilikwambia rafiki yangu wa mara acha ule mdoli, lakini hukunisikia. Umeona sasa? Na washauri wasokote vitu ovyo wasije akapata majanga. Nimependa mwenyewe kwa moyo wangu. Naomba ufuatilie movie yetu ya YouTube Mouki Film kwa ajili ya kazi zetu nyingi.
Haya bana, majina yangu halisi naitwa Ndoayo Miburo Mchuma. Kwenye tamthilia yetu ya nani ya MDOLI nimecheza kama Chuma. Kiukweli najisikia vizuri sana kuwemo katika tamthilia hii. Cha kwanza kabisa niliposikia kuwa na mimi nitakuwa mshiriki wa hii tamthilia, cha kwanza kabisa kiukweli kabisa nilijisikia vizuri sana kuipata nafasi hii, maana tangu nyuma tumefanya sanaa nyingi, lakini sikuwahi kupata nafasi kama hii ya kucheza tamthilia ya movie. Na katika matarajio yangu na cha kuambia Watanzania shabiki zetu wakae mkao wa kula, tunawaletea kitu kizuri kizuri sana, yani kifupi wakae mkao wa kula.
Okay. Blaza Chuma, labda katika majukumu yako ya kucheza au kushuti unakutana na changamoto gani ambayo inakukwaza sana?
Naam. Changamoto inayonikwaza sana yani kivipi yani hapo yani hapo yani inayonikwaza kwa wasanii wenzangu au
Yani wewe mwenyewe unaangalia kama kuna yani katika performance wewe kama wewe katika kucheza, katika kuwasilisha.
katika kucheza. Katika kucheza bana
Kama hamna unasema hamna.
hamna, haziwezi kukosekana kiukweli, kutokana na sisi sio wazoefu, maana mimi sio mzoefu, zipo lakini tunapambana nazo, tukielekezwa tunafanya.
Yeah. Okay. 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 Okay.
Lakini siwezi kusema moja kwa moja eti hazipo, utakuwa uongo, zipo.
Okay. Sawa sawa.
Waga cha kwanza kabisa nafurahia pale napokosea. Yaani director wetu waga ni mtu mzuri sana ambaye ukikosea anaweza akakuelekeza tena pasipo kukufokea. Anakuelekeza vizuri mpaka kufikia unapatia. Cha kuambia mashabiki zetu ni kuwaomba tu Waingie katika mitandao yetu ya kijamii kama MOUKI Film, TikTok, Facebook, Instagram na mitandao mingine ambayo nitakuwa nimeisahau. Wasisahau pale kucomment, kusubscribe pale. Yeah. Yaani kwa namna yoyote atakavyotusupport shabiki yetu sisi tutashukuru. Kwa sababu ni mtu fulani hivi yuko fair sana. Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba ukikosea anakuweka kwenye mstari, ushauri wa kutosha. Hivyo kifupi, yani ni mtu fulani hivi ambaye anaishi na kila mtu vizuri. Naomba msisahau kusubscribe channel zetu YouTube MOUKI OG ama MOUKI Film. Msisahau kutia comment pale, kusubscribe pale, mtakuwa mmetisha sana.
Kama ni ndoto niamshwe leo, kama ni kweli saniende wapi? Binadamu penseli, maisha kichongeo, mbona naisha yanabaki makapi.
Furaha imeenda mbali, vimebaki vilio. E Mungu Baba, itende haki.
Si kwa kibatali, si kwa redio, machoni giza totoro, handaki maana
Kila kukicha kukuru kikiri,
tunaisha tukakanda mbili,
sio kwa jioni wala alfajiri.
MDOLI mbona unatukatili?
MDOLI mbona unatukatili?
Oh jamani, MDOLI umezwa kizaza na amani hakuna, wenzenu endeleeni, unatuchakaza unatutafuna, oh mama MDOLI, kilio kilio tunangamia, sababu MDOLI. Mungu Baba wa mbingu ya saba tusaidie. Natamani niende mbali, nivuke bahari, niyakwepe ya walimwengu, au nilipande jabari lenye kimo kikali, nikayone mawingu, mana mapenzi yana wenyewe au wenyewe ni wao, ila kwa mimi sijui kwa nini mapenzi yananiliza, sijui ni umaskini ama ni nini, kila nikipenda ni kumizwa. Mapenzi ni yache kubabako tena kubawe na wenzako, bora nipende umbea nipewe michapo, ila mapenzi niache matakwa yako. Oh jamani, ndo umezwa kizaza na amani hakuna, unatuchakaza unatutafuna, oh mama MDOLI, kilio kilio tunangamia, sababu MDOLI. Mungu Baba wa mbingu ya saba tusaidie.